Asante. Wa mwanzilishi twasema asante. Baba twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba twasema asante. Baba twasema asante. Yesu twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba twasema asante. Baba twasema asante. Yesu twasema asante, ewe Mungu. Sote tuseme asante. Oh Baba twasema asante. Yesu twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba twasema asante. Yesu twasema asante. Baba twasema asante, ewe Mungu. Yesu twasema asante. Oh Baba twasema asante. Oh Yesu twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba twasema asante. Kwa wema wako twasema asante. Yesu twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba twasema asante. Yesu twasema asante. Baba twasema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We thank the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel Kea Mzungu,
kwa vile ambavyo ametuleta pamoja jioni ya leo.
the way he has made us assemble here together this evening.
Amen.
Amen.
Amekulinda, amenilinda,
He has secured you, secured me.
amekutia nguvu kuinua mguu,
He has strengthened you, he has strengthened me, lifting my legs, this one and this one.
kuinua huu, kumwezesha kuinua mguu wa kushoto na wa kulia.
He has enabled you to lift your left limb and the left leg, your right leg.
Si nguvu zako,
It is not your strength,
nguvu za Mungu.
the strength of God.
Umewezeshwa mchana kutwa
You have been enabled the whole day,
kuinua mkono utie chakula mdomoni,
lifting your hand, putting food in your mouth.
si nguvu zako, ni Mungu amekuwezesha kuinua.
That is not your strength. It is God who has enabled you.
Mwingine ametamani ainue hivi, umeshindikana.
Others have coveted to do that, but they are unable.
Mwingine ametamani ainue mkono, ainue mguu,
Others have coveted that they lift at least their leg,
anasikia mishipa imekataa.
but then the muscles are refusing.
Lakini wewe na mimi tangu asubuhi tumewezeshwa kuinua miguu yetu,
But you and me, from the morning, we have been enabled, able to lift our legs.
tumeenda kwa msiba, tumerudi.
We have gone there, the burial, and have come back.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumewezeshwa kuinuka na kuketi.
We have been enabled to stand and sit down.
Yote hayo ni maneno ya kusema asante Mungu wa mwanzilishi.
All that makes it worthy for you to thank God.
Si nguvu zetu, sio zako.
It is not through our strength we are doing that.
Kwa hivyo
So,
ndio neno shukurani lina upana mwingi, si kwa sababu tu umejibiwa unaloliomba leo,
that's why the word thanksgiving has a lot of width and length. It's not just because you have known what you are praying for today, but for every small thing, you tell Jesus, thank you.
lakini kwa kila kitu kidogo namwambia Bwana Yesu asante. Kwa hivyo ni furaha kubwa kupewa jioni njema ya siku ya leo
So it is this great joy that we have been given this day of today,
ya kukumbushana yale mtumishi wa Mungu apewayo kila siku.
reminding each other exactly on what the servant of God is given every day.
Na yeye ana furaha nyingi,
And he has a lot of joy.
kwa furaha hizo nyingi alizo nazo
And because of the much joy he has,
amewasalimia sana kwa jina kuu la Bwana Yesu.
he has sent you greetings in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mengi mengi tu
There are so many things
ya kukumbushana ambayo mtumishi amepewa
that we need to remind one another, which the servant has been given, and he continues to be given,
na anaendelea kupewa ya kutuokoa sisi sote.
which are beneficial to us all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna mengi.
We have so many.
Alipewa neno wa kushukuru Mungu tangu juzi.
He was given this word thanking God from the beginning of
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi huliwaza kila wakati neno hilo
And I normally think about this word every time.
ni kubwa.
It is so wide.
Ndio nimekwambia
That's why I told you,
waweza kukosa kushukuru kwa mambo madogo
you may miss to thank God with the small things, which are most important.
ambayo ndio muhimu. Watafuta Mungu akufanyie makubwa, na Mungu anakuangalia uwe na shukrani na hela madogo kwanza.
You want God to do you great things, and God wants you to be thankful for the small thing He has done to you.
Hata umeketi
Now you are seated,
unamwambia Bwana Yesu asante kwa kuniwezesha.
but then you tell Jesus, thank you.
Umeinuka, unamwambia Bwana Yesu asante kwa kuniwezesha kuinuka.
You stand up, you tell Jesus, thank you for enabling me to stand up.
Maana zote hizo ni nguvu, si nguvu zako, ni nguvu za Mungu.
Because all that is not your strength, but the strength of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wangoja makubwa, haya madogo haya.
At the time you are waiting for the big things, be grateful for the small things.
Mimi najifunza hivyo, hata nimeketi namwambia asante.
That's how I learn. Even when I'm seated down,
Mishipa imekubali mpaka nikaketi kwa
the muscles and the nerves have agreed that I sit down.
Bwana Yesu asante kwa kuniwezesha kuketi.
Then I tell Jesus, thank you.
Yuko mwingine amejaribu ameshindwa.
Another one has tried that way, but he has been unable because the muscles or nerves are unable.
Mishipa imekataa. Wewe umewezeshwa na mimi.
But you and me have been enabled.
Namwambia Mungu amwanzishe asante
Then you tell the God of the founder mother, thank you, by the prayers of his servant.
kwa maombi ya mtumishi wako. Nikiinuka namwambia Mungu asante
When I stand up, I say, thank you, God, for enabling me to sit down and be able to stand up.
kwa kuniwezesha kuketi na kuinuka. Haleluya.
Hallelujah.
Kitembea kutoka kwangu mpaka kanisani,
When I walk all the way from my home to the church,
miguu imewezesha kuinuka na kukanyaga.
I am able to lift my legs and step in
Hata nimefika kanisani, asante Mungu wa mama mwanzilishi.
until I reach the church compound. I say, thank you, God of the founder mother.
Maana si nguvu zangu, ni nguvu za Mungu.
Because that is not my strength, but the strength of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waomba makubwa, lakini Mungu anakutazama mshukuru kwa haya madogo.
You are praying for big things, but God is observing you to be grateful for the small thing has done to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una sahani limejaa chakula leo.
You have a plate there filled with food today.
Kuna mwingine ametamani hata chembe moja, tembe moja ya mahindi.
Another one has coveted at least to have a small piece of that food.
Namwambia Bwana Yesu asante.
Then you should tell Jesus, thank you.
Yuko mwingine mahali anatamani hata uji hana,
Another person somewhere is coveting even for porridge, but it's not there.
lakini wewe umepata ugali umekula.
But you have got enough food.
Lakini waweza kuona huna raha hivyo hivyo, maana waona gunia bado robo pale, sijui nitafanyaje.
But you may see that you are not happy all the same, because you think maybe the bag is maybe cut away.
Wakati mwingine yeye anatamani hata awe na hiyo ya sahanini tu tayari.
And another person is coveting maybe to have just some small food in the plate.
Wewe una hiyo ya sahanini, tena kule kuna robo gunia iko.
But you have food in the plate and you also have a half a bag in the house.
Tena wakuta mwingine hana shukurani, anaona njaa, sijui nitafanyaje.
But again, you are not grateful for that. All the thing you are seeing is hunger all through.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaweza kuzuia wokovu mwingi kwa Mungu wetu huyu wa missionary
That's why we may hinder a lot of salvation from this God of the founder mother, because we are not grateful.
kwa kukosa shukurani. Haleluya.
Hallelujah.
Na kukosa shukurani hiyo, uone tunakasirisha Mungu.
And because of lack of gratefulness, you find that we are annoying God.
Tunaweza kuona manyonge madogo madogo yanatushinda,
That's why you may see some small weaknesses that we are unable to tackle them,
maana tumenyang'anywa shukurani.
because we are no longer grateful.
Na silaha ya mtu kuwa na moyo wa shukurani kila saa
And the weapon of someone to be grateful all the time,
ni ujaliwe kila wakati kukumbuka.
you must always be enabled to remember.
Saa yote unakumbuka.
Always you are remembering.
Saa yote ujaliwe kukumbuka.
At all time you are enabled to remember.
Saa yote ujaliwe kukumbuka.
At all time you are enabled to remember.
Ulikujeje wokovu?
How did you come to this salvation?
Hata leo watembea unavaa hivi ulivyo.
Until today you are walking and dressing the way you're dressing.
Hata pale ulalapo leo, je, ndipo ulipolala jana?
And the place you are sleeping today, is that the place you slept yesterday?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unawaza gorofa, lakini hata pale ulipo saa hii, jana hukuwa hivyo, hukuja na picha hiyo,
You are thinking of a story house, but exactly where you are at the moment, you were not there yesterday. You never came with that picture.
ni Mungu amekutia nguvu.
It is God who has strengthened you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa silaha kubwa ya kuwa na moyo wa kushukuru ni ujaliwe moyo wa kukumbuka,
So the greatest weapon of having that gratefulness heart, you must be enabled to have that heart of remembering.
kukumbuka wema wa Mungu
Always remembering the goodness of God.
aliyokutendea maishani mwako
Of God, that exactly what God did to your life.
saa yote.
At all time.
Hata mimi nilikuwa naja kanisani saa hii nakukumbuka,
But when I was going to church at this moment, I was remembering,
Siku moja nilikuwa kazini pale Mtwapa
and one day I was working in Mtwapa, that 2001,
2001. Amen.
amen.
Nimetoka kibarua hicho.
I was coming from work,
Nikawa na dhiki, natoka kibaruani
but then I had some tribulation from my work,
na nina vita vikali.
and I was having a very great severe fighting.
Na nalala Mtwapa pale, Jumapili niko hapa.
And I'm sleeping in Mtwapa there on Sunday, come here.
Mtumishi wa Mungu mchungaji na mama mwanzilishi wamesema enda.
The servant of God and the founder mother told me to go.
Sikudai mimi kwenda huko, hata sikuota, hata sikuomba.
I never besought that I should go there. I never dreamed of that. I never prayed for that thing.
Wao ndio walipigiwa simu mchungaji.
They are the ones who received the call.
Akaambiwa kuna watu wanatafuta mtu,
Then they were told that there are some people here who are looking for someone.
wanataka kujenga jengo lao huko.
They want to construct their house there.
Na ni Gabriel Kahindi ndiye alipiga simu kwa mchungaji.
And it is Gabriel Kahindi who called the servant of God.
Mimi niko Kangemi huko, hata si wazi.
I was in Kangemi there. I was never thinking about that.
Nilipokuja hapa mchungaji akaniambia kuna watu wanatafuta mtu,
When I came here, the pastor of the Lord told me there are people who are looking for someone.
na nimewaambia yuko,
And I told them, we have one here.
na ni wewe, enda ukawaone.
And it's you, go and see them.
Niende, wewe enda, utapata kalamu ya watoto.
Yeah, should I go? He told me, yes, you go and meet them.
Rimba, utapata kalamu ya watoto.
Remember, you get a pen for your children.
Na kweli nilikuwa na mzigo wa karo.
And truly, I had a light burden of a school fees.
Kanaambia enda.
So he told me to go.
Wengine wasioelewa walisema Rimba ametoroka kazi ya Mungu.
Maybe some who don't understand said that Rimba has escaped from the work of God.
Nikienda kwa mama mwanzilishi akaniambia enda
I went to the founder mother and she told me also go.
pate kalamu.
You should get a pen.
Amen.
Amen.
Basi nakumbuka dhiki ile,
So I remember that tribulation.
na leo ni mzima.
And today I have my life.
Hata nimetoka machozi hapo njiani naja.
I was weeping on the way when I was coming.
Kweli Mungu wa mama mwanzilishi yuko
Truly the God of the founder mother is present together with us inside his servant.
pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Mungu. Lakini shetani akitaka akuweze
But if the devil wants to disable you,
ni kukupa kusahau.
he'll make you forget.
Anakupa kuwaza ambayo hata hujayafikia karibu.
He makes you think about things which you are not even closer to.
Mwisho unafika mahali unakata tamaa,
Eventually you despair,
hata unaweza kwenda dhambini watu washangae.
and you may go to sin that you may surprise people.
Na hata hayo unayoyawaza uwe nayo, sio yale uliyoyafuata hapa.
And all that you are thinking about, that you may have them, they are not the things that you followed when you came here.
Ulikuja tu ufuate kuokoka, ngaa roho yako iokolewe.
You came here looking for salvation for your soul.
Amen.
Amen.
Lakini leo shetani amekupa kutamani makubwa,
But today the devil is giving you to covet for big things.
na Mungu amefanya makubwa mengi mengi mengi.
And God has done so many big things, but then you are unable to remember all that.
Amekunyang'anya kushukuru kwa hayo. Haleluya.
Hallelujah.
Na amekunyang'anya kushukuru kwa hayo, maana hayo yote amekusahaulisha.
And you are not grateful for that thing because he has made you to forget all.
Ukitembea anakuambia wewe una maana gani dunia hii?
When you are walking around, he tells you that you are very useless.
Tangu uokoke ni wokovu gani umeupata?
From the time you came to salvation, what good have you got?
Hujafaulu lile na hujafaulu lile.
You are not successful in that. You are not successful in that.
Angalia yule alikuja jana na ana kile na ana kile.
Look at that one who came yesterday, and he has that and he has that.
Hata useme ni kweli mimi sina maana.
Until you say this is very true,
Anakuambia yaonekana una laana kubwa ambayo haina msamaha.
then he tells you that it looks like you have a great curse,
Umenyang'anywa kukumbuka.
but you are no longer remembering.
Lakini moyo wa shukurani unadumu ndani ya Mkristo saa yote ajaliwaye kukumbuka.
But the heart of gratefulness is permanent in a saved person. At all time, he is enabled to remember.
Kukumbuka.
To remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kule kuinuka nimeinuka.
Even standing up the way I stand up, you remember that this is not my power or my ability, but the power of God.
Anakumbuka si uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu. Ambia Bwana Yesu asante.
Thank you, Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante.
You say thank you.
Tusome
You read for us
hiyo Wafilipi alafu twende kwa Kumbukumbu la Torati. Wafilipi 4.
the book of Ephesians, and then we go to Deuteronomy.
Siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Usijisumbue kwa neno lolote lile, ila kwa kusali na kuomba
Do not trouble yourself for anything, but through prayer and supplication,
haja zenu zijulikane na Bwana.
can you make your needs, make your request made known to God?
Kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
You pray together with thanksgiving.
Lakini nikawa nikiwaza hii shukurani inaambatana na mtu aliyeje?
So I was always thinking, this thanksgiving, how does it go hand in hand with somebody?
Maana mtu unasema asante maana umepata kitu.
Because someone will say thank you because I've got something.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kusema asante na hujapata kitu.
You cannot say thank you and you haven't got anything.
Unasema asante maana umepokea.
You say thank you because you have received something.
Sasa ukiona mtu amenyang'anywa moyo wa shukurani, amesahaulishwa aliyopokea kwa Mungu na apokeao kwa Mungu, amenyang'anywa kuona ya kwamba hata kule kuketi unakoketi ni uwezo wa Mungu, na kuinuka unakoinuka ni uwezo wa Mungu, si wako.
So if you find that you do not have the heart of thanksgiving, you have been made to forget all the things that you receive from this God. All the things that you receive from this God, you have been denied to see that even the sitting you are sitting now is the power of God. And the standing up that you stand up is on the strength of God, not your strength.
Ni Mungu ndiye amekutia nguvu.
It is God who has strengthened you.
Umelala, umeamshwa, si nguvu zako, ni Mungu ndiye amekwambia amuka.
You have slept and you have been made to wake up. That is not your strength. It is God who has told you to wake up.
Hata unapoamuka hivi, mimi nikitoka kitandani hivi nikiketi, namwambia Bwana Yesu asante kuniamsha salama.
And when you wake up like this, when you wake up from the bed and sit down, I tell the Lord Jesus, thank you for waking me up.
Amen.
Amen.
Kule kuamuka, kufungua macho, nimeona nchi.
Just waking up and opening my eyes, I say, thank you, Lord of the Founder Mother, for waking me up.
Asante Mungu wa mwanzilishi kuniamsha. Nimeiona asubuhi ya leo.
I have seen the day.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana si uwezo wako.
Because that is not your strength.
Mwingine amelala vizuri kabisa, lakini amevuta kuamka ambavyo zimekataa.
Someone has slept very soundly, but you want to wake up, you are unable because you are rich, but you have been enabled to open up your eyes, and it's God who has strengthened you to open your eyes, not your strength.
Wewe umewezeshwa kufungua macho, na ni Mungu ndiye amekutia nguvu ukafungua macho, si wewe, si nguvu zako. Haleluya.
Hallelujah.
Je, unaweza kushukuru kwa hayo madogo madogo hayo?
So, can you be grateful for those small things?
Amen.
Amen.
Umejaliwa, fahamu zimekujia, fungua macho yakafunguka.
You have been enabled. Understanding has come to you. Open your eyes and open your eyes.
Ni nguvu za Mungu.
That's the strength of God.
Unamwambia Bwana Yesu asante kwa kuniwezesha kufungua macho, hata nimeiona asubuhi ya leo.
Then you tell Jesus, thank you for enabling me to open my eyes. Even I've seen this morning.
Asante kwa uwezo huo.
Thank you for that strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe hujatendewa ya kukushukuru, basi anza kushukuru kwa haya madogo madogo.
If you have nothing to thank God, then begin thanking God with these small things.
Ukijaliwa kukumbuka kwa kwamba hata kuwezeshwa kufanya hayo ni nguvu za Mungu, si zako.
If you're unable to remember that, to be unable to do all that, cause the strength of God.
Basi mtu mwenye shukrani kama hizo, utaona hata utumishi wake si wa kawaida,
So a person who is grateful that way, you find even his service is not normal.
kutoa kwake si kwa kawaida.
His giving is not normal.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Weza kuwa mwombaji mzuri
You can be a very good prayerful person
na mwenye saumu ndefu ndefu kabisa,
with some long fasting.
ni vizuri kabisa, tena vinapendeza,
That is very okay. And that is very pleasant.
lakini uwe mtu wa kushukuru.
But you should also be a person who is thankful.
Amen.
Amen.
Na nimekuambia silaha kubwa ya kushukuru Mungu
And I've told you the greatest weapon of thanking God,
ni ujaliwe ufahamu wa kukumbuka
you must be enabled to have the understanding of remembering all the time.
saa yote. Hata mimi nami kukaa hapa, kutembea hivi, amen,
Even me also. To stay here, to walk here. Amen.
kuitwa baba, kuitwa mama.
To be called a father, to be called a mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Kumbukumbu la Torati
Read from the book of Deuteronomy,
8:12.
chapter 8, verse 12.
Ndio za ukuta wa maishani mwako,
That way you may find your life.
hata uzima haukamiliki kamili, baraka hazikamiliki kamili, maana Mungu hakuoni unakushukuru,
Your life is not complete. Blessings are not complete. Because God is not seeing you to be thankful.
unakushukuru, maana umenyang'anywa kuona ya kwamba hata ule uchache wa wema ulionao ni Mungu, si nguvu zako.
You are not thankful. Because you have been denied to see that even the small things that you have are coming from God. It's not your strength.
Lakini ukaajaliwa saa yote kuwa mwenye kukumbuka,
But if you are enabled at all the time that you are remembering, that you are remembering, that you are remembering, a heart that remembers, hallelujah, that everything that you possess, it is God who has wanted you to possess it.
kukumbuka, kukumbuka, moyo wenye kukumbuka. Haleluya. Kwamba kila nilicho nacho ni Mungu ametaka niwe nacho. Hata sauti inayoongea saa hii ni Mungu amependa.
Even the voice that you are hearing,
Haleluya.
hallelujah.
Somee.
You read for us.
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe au kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakapokuwa umekula na kushiba,
When you have eaten and you are filled,
basi si nyumba tu peke yake.
it's not the house alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepona kile, ukaokoka na kile.
You are healed of that. You are healed from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukafanikiwa na lile.
You are successful in that.
Lakini kuna mwingine haoni.
But there is someone who doesn't see.
Haoni amepata kitu, haoni.
He doesn't see at all that he got something.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akipiga magoti, Mungu wewe umeniacha.
Even when you kneel down, oh, for God, you have forsaken me.
Maana yeye analo ambalo amelenga, apate hilo ndio aone ni Mungu, aone.
Because you're aiming at something, you want to get that and then you appreciate God.
Haoni.
You are not seeing at all.
Sasa roho yako inakuuma kila saa.
So your heart is always paining you.
Inakuuma kila saa.
It's always paining you.
Kuona mimi ni mwongofu gani?
Seeing that what type of a saved man am I?
Ni kuokoka gani niliko nako mimi?
What salvation do I have?
Amen.
Amen.
Na una mengi ya kumshukuru Mungu.
And you have so many to appreciate God.
Umenyang'anywa moyo wa kukumbuka jamani.
But then you have been denied the heart of thanking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafika mahali hiyo kazi ilikuwa nataka kuiacha mimi.
So I reached a point, I wanted to forsake that employment
Maana mshahara ni wa kufinywa.
because the salary is so slim.
Mchungaji akasema kaa hapo.
The servant of God told me, just stay there.
Mungu amekupeleka hapo upate ujuzi.
God took you there that you may get some knowledge.
Wewe kubali uwe mjinga.
That agree to be a fool.
Kubali kuwa mjinga tu.
Just agree to be a fool.
Na kweli hiyo ilikuwa koleji kubwa hiyo.
And truly, that was a great college for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahindi wako pale wana madoa wameweka humu mekundu, walitoka India ndio wamepewa kujenga hilo jengo.
The Indians are there. They have the red marks on their forehead. They have come from India. They are the foremen there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema maze, haya sisi taka koroga kesho hii.
They are saying here, okay, we want to put concrete tomorrow here.
Amen.
Amen.
Kuja angalia.
Come and see it.
Ah, ni kweli taka koroga, lakini hii ni nini?
Truly, you want to put concrete here, but what is this?
Nini kwani?
What is it?
Haya, leta ile karatasi yako tuangalie.
Okay, bring your papers here that we may see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia bomoa.
I tell them you have to break this.
Namwambia bomoa.
I tell them to break all this
Maana sivyo inavyotakikana.
because this is not what is wanted.
Anauliza maze, kwani wewe iko lipa mshahara pesa ngapi?
Then he tells me, you, how much money do you want? Are we paying you?
Namwambia kwanza mimi silipi mshahara, nafanya kazi ya babu yangu.
I tell them I'm not even paid. This is my work of my grandfather.
Haleluya.
Hallelujah.
Maze wewe majinga.
Then you are very stupid.
Namwambia ni sawa.
I tell him that is okay.
Saa hiyo hakuna urafiki.
At that time, there is no friendship.
Lakini kesho tunacheka tayari.
But then tomorrow we shall laugh together.
Maana amebomoa na amefanya vile inatakikana.
Because he has broken and done exactly what is wanted.
Uaminifu.
Faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini najifunza hivyo.
But then I'm learning that way.
Kweli hiyo ilikuwa koleji kubwa.
Truly, that was a great college for me.
Nikikumbuka mimi nilikuwa na TB na kuoa damu.
When I remember, I had tuberculosis, coughing blood.
Leo niwezeshe kupanda juu ya ghorofa na kushuka mchana kutwa.
Today, I am unable to climb a story house and coming down and going up the whole day.
Hata udhaifu nilionao hauna, si kitu.
Even the weakness that I have is nothing.
Udhaifu nilionao si kitu.
Even the weakness I have is nothing.
Udhaifu huo Mungu wa mama mwanzilishi
All that weakness, God of the founder mother
akaniponya mpaka kesho.
healed me out of that even tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mazee wewe majinga.
He said that you are a full person.
Namwambia wewe ulitoka India uje ujenge Kenya, si ndio?
Then I tell him, you came from India to come and build Kenya here.
Sio ulitaka Bombay,
So you came from Bombay.
Uje ujenge Kenya.
Come and do construction in Kenya.
Ukimaliza kujenga tarudi Bombay, ndio.
After you are done with construction, go back to Bombay.
Sasa jenga Kenya mzuri.
Then you build Kenya properly.
Maana kama wewe rudi Bombay,
Because when you go back to Bombay,
Kenya ndio itaingia kwa jengo hili
it is Kenya that will operate in this construction, and Kenyans will be inside.
na mwana wa Kenya. Sasa nataka Kenya yangukiwe na nyumba.
So you want Kenyans to have an accent in this house?
Anasema maze wewe majinga sana.
Then he says you are a very full person.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiheshimu neno la mchungaji,
So I honored the word from the man of God.
kumbe nimekosa shukurani.
That way I was not grateful.
Mwingine anatafuta hata kazi ndogo namna hiyo,
Another one is looking for some such small employment, at least to be paid for this little salary, but at least to get a pen for the children.
alipwe kidogo namna hiyo, lakini apate kalamu ya mtoto. Mimi nataka kupaacha nirudi Mariakani.
And I want to leave that job and come back to Mariakani.
Amen.
Amen.
Akanambia kaa huko.
Then he told me, stay there.
Kakumbuka ni kweli nao.
I remember it's true.
Hata hiki ninachopata hapa nilikuwa sikipati hata.
Even whatever I'm getting here, I was not getting it.
Nimekosa shukurani.
Then I'm not grateful.
Mungu akanilinda.
God secured me.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaishi duniani hapa.
But you are living in this world.
Ndugu zangu, manunguniko huingia kwa mtu amekosa shukurani.
My brothers, murmuring comes to somebody who is not thankful.
Na leo waweza kuona katika kanisa tuliona ishara kubwa kwa Mungu huyu wa missionary na mama mwanzilishi.
And the day you may see in a church, you saw a great sign in this God of missionary and the founder mother.
Leo uone maneno madogo madogo hatuna imani nayo.
But then today you have small things that you are not appreciating with them.
Lile linashinda. Amen, poleni.
Amen.
Lile linashinda na lile linashinda na lile linashinda, maana umejaa kunungunika
That one you enable, and that one you enable, and that one you enable, because you are filled with murmuring.
kwa sababu umenyang'anywa kushukuru Mungu, maana umeondolewa kuona matendo makubwa Mungu.
Because you have been denied to thank God. Because seeing the great things that has been taken away from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unapoamuka na kutembea
So when you wake up and begin walking,
umejaa mawazo
you are filled with thought
na uchungu.
and bitterness.
Mimi ni mwongofu wa aina gani?
What type of a saved man am I?
Mke wangu anakaa hivi
My wife is just like this, without any goodness.
bila mema haya. Na ukiangalia ukirudi nyuma kuna wokovu mkubwa Mungu, maana umesahaulishwa.
And when you look here, there is some great salvation here. Because you have been made to forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona umekasirisha Mungu,
That's why you may see you're annoying God.
uone kuna zuka vita vile na kukosa amani pale na baraka zile, na una bidii nyingi lakini mema hayaji,
You find there is this war and lack of peace here and those blessings. And you are very diligent, but then blessings are not coming
maana umesahaulishwa.
because you have been made to forget.
Unamtenda Mungu dhambi.
You are committing a sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi mara nyingi hata nikaa pale kwangu,
That's why many times when I'm at home,
juzi nilitoka machozi pale,
the other day I wept there.
tunaoza mtoto.
We were marrying our child, our boy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakumbuka jamani, mimi nilipata watoto mimba za kiume tupu,
Then I remembered, I got these children, boys alone.
kija ni wa kiume, kija ni wa kiume, kija ni wa kiume,
When delivery, there's a boy. Delivery, there's a boy.
kija ni wa kiume.
When delivery, there's a boy.
Lakini Mungu akanisaidia.
But then God assisted me.
Hakuna siku niliona amekuja wa kiume basi nikashituka.
There is no day that I found that a boy has come and then I was surprised.
Wala hakuna siku amekuja wa kiume wa kwanza, wa pili wa kiume.
Or there is no day that the first one was a boy, the second was a boy.
Hakuna siku nilikaa wa kike atakuja lini.
There is no day I questioned, when am I getting a girl?
Kila mwana anapozaliwa unasema asante Mungu wa mama mwanzilishi.
When I'm unable to get a child, I say, thank you, God of the founder mother.
Mtoto ni mtoto.
A child is a child.
Mtoto ni mtoto.
Child is a child.
Mungu alisema utapata wa kike na wa kiume.
God said, I'm going to get boys and girls.
Wala sina siku niliposikia dada akisema mbona hatupati wa kike,
And there is no day I had my wife questioning that, why are we not getting girls?
wala hatukuleta maombi tuombe atuletee wa kike.
And there is no day we brought prayers here requesting to be prayed for that we may get girls.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka sita, tunasema asante.
The first one, the second one, the third one, the fourth one, the fifth one, and the sixth one. Then we say thank you.
Amen.
Amen.
Hatukuleta ombi hapa, jamani, tuombeeni.
We never brought a prayer request here or pray for us.
Ninaamini ahadi za Mungu.
We believe in the promises of God.
Alisema utapata wa kike na wa kiume.
He said that I can receive boys and girls.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kushukuru huko,
So by thanking God that way, okay, the seventh one came.
haya wa saba akaja ni wa kike,
That was a girl.
akakaa miezi, huyo akaenda.
Then he stayed for some months and then passed on.
Amen.
Amen.
Tukafarijiana.
Then we comforted each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukawa tumemuita jina,
Then we had given our name because of, after a lot of perseverance, then we said this one will be called Patience.
maana kwa uvumilivu mwingi tuseme wewe ataitwa Patience, maana tumevumilia, tumevumilia, uvumilivu, uvumilivu.
We have endured for a long time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ameenda, tukasema asante Mungu wa mwanzilishi, umetutimizia agano la wakike na wa kiume, jina lako litukuzwe.
Now he was gone. But again we said, thank you, God of the founder mother. You have fulfilled the promise of getting boys and girls. So may your name be glorified.
Kaja mwingine wa kike tena.
Another one came, a girl also.
Mitihani hiyo, hiyo yote ni mitihani hiyo, hiyo yote ni mitihani hiyo, ili nikate tamaa niseme Mungu yuko wapi?
Those were exams. Those were all exams. Those were all exams. That I may despair. Then I say, where is God?
Nikamwambia Mungu, mimi sikuja hapa kutafuta watoto, kilichonileta hapa ni kuokoka kwa roho yangu.
Then I told God, I never came here looking for children. The thing that brought here was my salvation of my soul. That's all.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuja humu kuokokani mimi, ati naenda nikaokolewe, niombewe, nipate watoto, sijui nipone, nioe.
I never came to salvation here, that I'm going to salvation, that they pray for me and I get children, that I may be healed and get married.
Nilifanya kufuatwa na missionary gate ile
I was just followed by missionary at Gate A here.
Nawaza kukaa kama Paulo.
I wanted to be like Paul,
Ni Paulo hakuwa mtu.
because Paul was a man.
Nioe mke alafu aje anisumbue sumbue, wewe sina kimbo.
That I marry and then the wife gives me trouble that I've no cooking fat.
Mwenyewe nimeshika Biblia langu naenda kuhubiri, huku mtu anatoka machozi maana hakuna kimbo, sitaki.
I'm holding my Bible going to preach. Somebody's crying because there is no cooking fat. I don't want.
Nitakaa kama Paulo.
I want to be like Paul.
Ndio lengo langu la kukaa kama Paulo.
That was my aim from the beginning.
Sikutaka mtu aje anungunike na mimi naenda kwa Injili, maana amekosa mkate analia huku nyuma.
I didn't want anybody to come and mama because I'm going to the gospel. Because there is no bread at home, she's crying.
Hata niende kusimama na hubiri huko una wasiwasi, maana nimeacha mtu analia.
Then I stopped preaching because I'm worried there is somebody crying at home.
Nitakaa kama Paulo.
I'll be like Paul.
Roho akaona tayari ndani ya mtumishi wake yupo.
Then the Spirit saw through his servant.
Nimeambiwa ukibarikiwa 100 lete.
I have been told when you are blessed 100, bring it here.
Wapi? Namuletea, akinipatia kipawa changu maamuri.
Then I bring it to him. When he gives me my gifts, I eat it all.
Niliweka ilipofika 1000 nikawa vimeshinda.
I saved. When I got 1,000, I was unable to save again.
Akaniita gate B na mzee Munyambo walikuwa wako pale.
He called me when I was at Gate B with Elder Munyambo.
Nami nilikuwa napita na gate, nimetoka dukani napita na gate hii ndogo hii.
I had come from the shop, coming from this gate.
Wakaniita Rimba, njoo njoo, niko hapo.
They called me, Rimba, come here.
Roho ikadunda tu.
Then my heart began pumping.
Nikaitwa hapo.
They called me.
Akaniambia,
They say,
nilikwambia ulete
I told you to bring
mahari hivi umesimama.
your dowry, now you are stopped.
Akaniuliza, we husikii tamaa?
Then he told me, aren't you feeling the last? Are you until lustful?
Nikakuna kichwa nikisema sisikii mwili huko.
Then I said, if I say I'm not feeling the lust,
Tunakula maharagwe hapa ya moto na supu.
I'm eating hot beans here and soap,
Maana kuna tamaa za laana na zile zake za mtu uko hai.
because there are those lusts of a curse and the ordinary lust.
Nikisema ndio nao nimeanguka mtihani.
Then when I say yes, I also failed the examination
Maana nataka nikae kama Paulo.
because they want to be like Paul.
Nikanyamaza.
So I kept quiet.
Akaniambia Paulo alisema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Then he said, Paul said, it is more blessed to marry her than to burn in lust.
Haya, tafuta, tafuta kutoka leo, tafuta.
Okay, now from today begin soaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ilikuwa kazi kubwa.
That was a great job.
Leo niseme nimepata wa kiume, mbona hakuna wa kike?
And then today I say I've got boys and no girls.
Kwani nilikuja kutafuta mwana wa kike humu?
Did I come here looking for girls?
Amen.
Amen.
Umenipa, umechukua, jina lako litukuzwe.
You have given me again, you have taken me. Your name glorify.
Usinitukuze mimi, tukuze jina lako.
Not glorify me. Just glorify your name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umenipa wewe wa kike, baada ya wa kiume sita tena umenipa wa kike na umechukua, jina lako litukuzwe.
If you're given a girl, after 4 boys and you're giving me a girl and then I've taken it, then may your name be glorified.
Wa saba akaja wa kike tena naye akaenda.
Then the seventh one came a girl, and again she passed on.
Basi hati nikae na huzunika miaka yote.
So I stayed there suffering because of all that.
Sikuja humu kuomba watoto, nilikuja humu kutafuta kuokoka.
I never came here looking for children. I came here looking for salvation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuja humu kutafuta watoto.
I never came here looking for children.
Nilikuja humu kutafuta kuokoka kwa roho yangu.
I came here looking for salvation of my soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine ufunganya, mama akaja akasema, mwanangu,
Another one may pack. Mother may come and say, my son,
nyumba yangu ya udongo imejenga pale.
I had my house there, my mud house.
Akaniambia, mwanangu, hapa kuliwekwa kitu hapa na mchawi hapa.
Then my mother told me, a witchcraft here. There is something which was put here by witch doctors.
Wawili wa kiume walienda.
The two boys had already passed on.
Hayo wamepata wa kike wawili nao wameenda hapa hapa.
Another two girls have also passed on.
Nikamwambia mama, hapa.
I told my mother, oh no, here.
Asema rudi nyumbani mwanangu, kwetu Chonyi.
She told me, go back to your home in Chonyi.
Nikamwambia huko kwetu watu hawafi.
Then I told her, and people dying there in Chonyi land.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko kwetu watu hawafi mama.
At home there, and people dying.
Hata wewe ulituzaa wengi wa kiume tukabaki wawili.
You gave back to us many boys.
Amen.
Amen.
Niache hapa hapa hapa.
You just leave me here.
Mungu atanifariji kesho.
God will comfort me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Kwa shukurani na kukumbuka picha hizo Mungu.
By thanksgiving and remembering those pictures, I came here with this tribulation here.
Mimi nimepita kwa dhiki nyingi hapa bingi. Leo mimi naoza mwana.
And today I'm marrying my boys.
Machozi ikanitoka.
I began weeping.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, sijui harusi kubwa, sijui ya nini.
Oh, I don't know, a big wedding.
Sema, nikawauliza mwataka,
I asked them, do you want big weddings?
hata wale waliobaki wanasema hata corona ishe au isiishe, wanasema nitafanya ya corona.
Even those who are remaining are saying, let the corona end or it doesn't end. They are saying we're going to do a wedding like the corona wedding.
Wanasema si bora kuoa.
Provided you're married.
Amen.
Amen.
Mtafanya ya corona eh.
You're going to wed like the corona weddings?
Aisha.
Okay.
Kumbe corona imeleta wokovu basi
So corona has brought salvation also to the youth.
kwa vijana. Maana ilikuwa inaonekana kuoa ni mlima.
Because marrying was been seen as like a big mountain.
Hii corona hii imekuja kutushusha.
This corona has come to bring us down.
Tulikuwa juu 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 dunia nzima.
We were very high up. We were very up high.
Imekuja kutushusha chini.
It has come to make us descend down.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Angaa tujifunze maisha magumu, tujue kuna kupungukiwa, tujue kuna kulala njaa.
At least we learn some difficult life. We should know that there's some deficiency. We know that there is sleeping without food.
Amen.
Amen.
Tujue tunaishi na anayetufanya tuishi ni Mungu.
That we're living and the one who makes us to live is God.
Tutoke kwa akili zetu,
That we come out from our own understanding
tumwamini Bwana Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jacob,
and believe in the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, who created the earth and the world, the heaven.
aliyeumba mbingu na dunia. Asemalo liwe linakuwa, na alisemalo lisiwe haliwi.
And whatever he says may come to pass. And whatever he says that not come, should not come.
Akisema lisiwe, hata ukataka halitakuwa,
Whatever he says, even if you want it, it doesn't happen.
maana yeye ni Mungu mkuu.
Because he is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utake usitake, yeye Mungu ni mkuu.
Whether you want it or not, God is mighty.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno kukumbuka
So, the word remembering,
ndio litakupa saa yote kuwa mtu wa shukrani.
that will give you at all the time to be thanking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ona mtumishi wa Mungu anapewa maneno mengi mengi.
That's why a servant of God is given many words.
Naweza kumuona Roho anampa kurudia, kurudia, kurudia.
And you find that the Spirit is making him to repeat and repeat and repeat.
Wewe wataka maandiko mengi uhubiriwe lile kesho, lile kesho.
But you want so many scriptures that were given that one and that one.
Yeye neno moja za kulihubiri hata wiki tatu nne.
But he can preach for one sermon for 2 weeks or 3 weeks because it brings salvation.
Maana linaleta wokovu. Haleluya.
Hallelujah.
Ili uwe mtu wa kushukuru saa zote sana.
For you to be a person who is always thanking God, you should be given the heart of remembering the goodness of God.
Ujaliwe roho ya kukumbuka wema wa Mungu. Na ujaliwe ufahamu wa kukumbuka ahadi za Mungu.
And you should be able to have the understanding or remembering all the promises of God.
Hata hujapata kile, lakini Mungu alisema utakipata.
You haven't got that, but then God said you'll get it.
Unakumbuka la Mungu lasema nitajenga, nitaoa.
You remember the word of God which says, you'll build, you'll marry.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tukiongeongea na mzee Zia tangu corona ianze.
We were talking with Elder Zia here from the beginning of Corona.
Haya, nimechumbia mimi.
Okay, I'm engaged.
Nimepeleka mahari kwa baba msichana.
I've taken the dowry to the father of the girl.
Alibembelezwa na wale wale wazee, akabembelezwa hapa.
They negotiated with the people who went there.
Leo naenda baba msichana anaaga mwanawe.
And today the father of the girl is now bidding farewell to the girl.
Baba msichana anaaga mwanawe, maana anaenda kumutoa aende kuolewa.
The father of the girl is giving a farewell to the girl because he is going to give her to go to get married.
Amen.
Amen.
Amealika mvulana
He has now invited the boy to come, that he may come to be known to the family, that the family may know him.
aje ajulikane na familia. Familia imfahamu kijana. Haya, wewe kijana wewe, waalika Marekani yote iende huko.
Now you as a boy, you are welcoming the whole of Marekani to go there.
Mlipatana na baba mvulana kwamba atachinja ng'ombe za kulisha watu wote hao.
Did you agree that with the father of the girl that he'll have meat to feed all these people?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Akiangalia amechinja mbuzi, kuna kuja wageni 300.
When he looked at, he has only enough some little meat, but you have 100, 300 guests.
Hata kale kama mahari ulimlilia, akasema haya basi nimewaruhusu.
Even that small dowry you gave him, then he said that I've allowed you.
Kote mnakukula nini?
He spent all of it.
Na zamani hizo za missionary ilikuwa anaenda mvulana na msimamizi wake, wanaenda julikana huko, hao na wasimamizi wake,
And from the time of missionary, it was only the bride to go with the best man. They go there to be known. They together with the best man, or maybe with the parents, because it is the father of the girl who is asking, inviting the aunt and the uncles
hao na wazazi wake. Maana ni yule baba msichana ndiye anaalika mashangazi na wajomba na mashemegi, njoo na aga mwanangu.
and in-laws to come here because I'm giving farewell to my girl.
Wewe ngojea wewe sasa unaalika watu huko kwako.
And you as the bridegroom is also inviting people.
Hata mkanikataa nawaambia kweli.
Even if you refuse this, but I'm telling you the truth.
Amen.
Amen.
Wewe unaitwa ukajulikane.
You are called there to be gone, to be known.
Wewe nao unaalika marafiki na hujamwambia baba mkwe kwamba nitakuja na marafiki 500 huko.
And you are also inviting your friends. And you haven't told your father-in-law that you are coming with 300 guests. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sivyo.
That is not correct.
Amen.
Amen.
Sivyo.
That is not correct.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mnikatae nawaambia kweli.
Even if you refuse it, but I'm telling you this.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona watu wamejaa kuogopa.
That's why you find people are now fearing.
Hata wazazi wengine wanaanza kuogopa, mwanangu, wataka uolewe kwa ndoa, wageni hao watakuja hapa, nitawaweza mimi?
Some parents are fearing, my son, you want to be married in a wedding. All the guests will come here. Will I feed them, all of them?
Mimi sitaweza.
No, I will not be able to feed them.
Ukipata mtu wewe fanya kwe,
If you get someone, just elope.
alafu utakuja kuokoka.
And then you come back to salvation.
Wako wazazi wengine, maana aliona kwa wengine akashindwa.
There are some parents who are advising their children that way. Because he saw to other people and she was unable.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalau watu kidogo.
At least a few people.
Haya, wewe nawe unaalika watu.
And you are also inviting people, friends.
Mkala, mzee Mkala, wewe mzee.
We sat down with elders here and discussed this.
Amen.
Amen.
Sawa baba. Mbona mpigi makofi?
Why don't you clap for that?
Kama kweli mnataka kweli, mbona mpigi makofi?
If truly you have decided, why are you not clapping?
Kama kweli ninyi mnapenda kweli, ninyi
If you really like the truth,
mnapiga makofi.
then you should be appreciating that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli, ni vizuri, si vibaya, lakini eleza baba, Chiviere nitakuja na watu 100 huko.
That is very true. It is very nice, not bad. But then you have to inform your in-laws that I'm coming there with 100 guests.
Akwambie ni haya ni sawa, maana nitajitayarisha.
But then he allows you because he'll prepare himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mmepatana ni sawa.
If you are in agreement, that is okay.
Sisemi hiyo maana mimi nilifanya hivyo nikaenda na watu wachache.
I'm not saying that because that's exactly what I did.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwelewane.
You should be in agreement.
Tusomee hapo hapo Kumbukumbu, tumalize na Hesabu 14.
You read for us. You read from the book of Deuteronomy, and then we end up with the book of Numbers.
Ukitaka kuwa na moyo wa shukurani, ujaliwe moyo wa kukumbuka.
If you want to have the heart of thanksgiving, may you be enabled to have the heart of remembering, remembering, remembering at all times where you came from.
Kukumbuka, kukumbuka kila saa ulikotoka, utaona unampa Mungu shukurani.
Then you find that you are giving God thanks.
Hata mimi nami nile hivi, mimi nami nilale hapa, mimi nami nivae hivi.
Even me also, to eat this way. I also to sleep here. I also to dress like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona saa yote mtu wa amani,
Then you find always a man of peace.
huna vita na mtu,
You are not fighting against anybody because there are person who is thankful.
maana mtu wa kushukuru, na shukurani inakuwa ndani mwako, maana mtu wa kukumbuka saa yote.
And thanks are always in you because you always remember.
Tusomee.
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, Then thine heart is lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukumbuka jamani, utaona mtu wa amani siku zote, huna vita na mtu, hata njiani ukitembea.
Remembering, my dear, you will find that you are a man of peace always. You are not fighting against anybody. On the way when you are walking.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwa mtu wa amani.
You are a person of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana wa Israeli wakamtenda Mungu dhambi.
The Israelites committed sin to God.
Tusemee Hesabu 14:11.
Read for us the book of Numbers. The book of Numbers 14:11.
Mungu akamwambia Musa, watu hawa mbona wananifanya hivi?
Then God told Moses, these people, why are they doing this to me?
Ishara zote ambazo mimi nimefanya.
All the signs which I have done.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wananungunika mimi.
And again, they are murmuring against me.
Watu hao nitawapiga hao.
I'm going to strike these people.
Watu hao sitawaacha hao.
I'm not going to leave these people.
Ndio leo waweza kuona katikati yetu
That's why you may see today in our midst, the full blessings are not coming, and complete healing is not coming.
baraka kamili haziji, amani kamili haziji, ni hofu ndio imejaa.
It is fear that is filled in us.
Kumbe ni kwa sababu tumekosa kushukuru,
It's because we have lost thanking God,
maana tumesahaulishwa Mungu wa missionary aliye ndani ya mtumishi wake. Leo
because we have been made to forget the God of missionary who is inside his servant today,
wokovu mkuu ambao amefanya katikati yetu.
and the great salvation that he has done in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao.
And the Lord said unto Moses, how long will these people provoke me? And how long will it be ere they believe me? For all the signs which I have shown among them, I will smite them with the pestilence and disinherit them, and will make of thee a greater nation and mightier than they.
Amen.
Amen.
Anasema mpaka lini nitachukuliana na watu hawa?
I said, for how long I'm going to bear with these people, with all the signs that I've done in Egypt?
Ishara zote nimefanya Misri, leo wameishiwa na chakula tu jangwani.
But today they have no food in the wilderness.
Musa, umetuleta hapa tufe.
Oh, Moses who brought here to die.
Mungu akashangaa, watu hawa wasio na shukurani wanasahau haraka hawa.
Then God was surprised. These people are not grateful. They are remembering, they are forgetting so quickly.
Amen.
Amen.
Bahari ya Shamu
Or the Red Sea.
wanalia, maadui ndio hao Musa, ndio hao Musa.
They were crying, the enemy is coming, Moses.
Musa akaambiwa na Mungu, nyosha fimbo ulio nayo.
Then Moses was told by God, just lift up the rod that you have.
Musa akanyosha fimbo juu ya bahari ya Shamu, ikagawanyika huu.
And Moses lifted the rod on top of the sea, and the sea was divided.
Wakavuka na shangwe.
Then they passed there with a lot of cheering.
Kuvuka hivi, manunguniko yameanza, wamesahau kitambo.
After crossing, murmuring began. They have already forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walishika matari wakapiga.
And they were singing and praising with tambourine.
Haleluya.
Hallelujah. But they already forgotten all that.
Wamesahau kitambo. Umetutoa Misri, umetuleta kwa nchi yenye watu wakubwa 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 wakubwa.
You took us from Egypt. You brought us to this land which are very tall people.
Maana walipovuka ukatuma watu wakapeleleze nchi,
Because when they crossed, they sent people to go and spy the land.
wakaja wakawaambia kule kuna watu wale ni warefu warefu wakubwa wakubwa.
Then they brought the report that we saw very big and huge and tall people.
Wakasema, Musa, umetuleta tufe huku.
So they said, Moses, you brought us here to come and die.
Lakini Yoshua na Kalebu, amen, wakawaambia msiogope, wale watu kwetu sisi ni kama mswaki unasafisha meno.
But then Joshua and Caleb, amen, they said you should not fear. Those people to us, they are just like a brush of brushing your teeth.
Amen.
Amen.
Maana Mungu wetu ni mkuu tena mwenye nguvu, aliyetuvusha bahari ya Shamu akatuokoa katika mikono ya Farao.
Because our God is very mighty. He made us to cross the Red Sea. And he saved us from the hands of Pharaoh.
Msiogope wale watu.
So you should not fear those people.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwetu sisi wale watu wale wa nchi ile si kitu.
To us, those people of that country, they are nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakapata imani,
Then people got some faith.
lakini wengine waliwatisha.
But then some had scared them.
Wale watu ni wakubwa wakubwa, viuno vyao viko huko juu, tena haikushika hivi, anakuinua na kutupa huko.
Oh, those people are so huge. Their waists are very high. When he holds you like this, he can lift you and throw you away.
Wakatetemeka,
Then they begin to tremble.
tutafanyaje Musa?
What are we going to do, Moses?
Amen.
Amen.
Na ndiye Mungu wetu tunayemwabudu leo.
And that is our God we are worshiping.
Ndiye Mungu wetu tunayemwabudu leo.
That is the God we are worshiping today.
Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
The God of the founder mother, who is inside his servant.
Amen.
Amen.
Ndiye Mungu tunayemwabudu leo, Mungu mwenye uwezo wa kuokoa.
That is the God you are worshiping today. God was power of saving.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini imani iko wapi?
But then where is the faith?
Kwa kukosa shukurani, kwa kusahaulishwa.
Because of lack of thanksgiving. Because of forgetting.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba hajafanya maneno.
And it's not that he has not done anything.
Amen.
Amen.
Wakawaambia msiogope, mwalia nini ninyi?
Then they told them, do not fear. Why are you crying?
Wale watu kwetu ni kama si kitu.
Those people to us are nothing.
Wengine wakapata imani, wengine wakasema usidanganye.
Then some got some faith. But then some said, no, don't deceive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wakaokoka, wengine wakaangamia.
Then some were saved. Then some perished.
Kwa nini uangamie?
Why should you perish?
Kwa sababu ya kukosa shukurani.
Because of lack of thanksgiving.
Umenyang'anywa macho ya kuona ahadi za Mungu ni kuu.
You have been denied the eyes to see the promises of God Almighty.
Tutamwomba Mungu wetu
So we are going to pray to our God
akujalie moyo wa shukurani kwa kila saa, kukupa kukumbuka wema wa Mungu aliyotenda na afanyao, unaoyaona kwa macho yako, kwa wandugu na wadada.
that He enables you the heart of thanksgiving in every hour, that giving you to remember or the goodness of God, which He has done and what He is doing, in which you are seeing with your own eyes. Brothers and sisters,
Dada mmoja alikuja hapa akashuhudia hapa.
one sister came here to testify.
Haleluya.
Hallelujah.
Alioza matumbo kabisa,
All the intestine was rotten.
madaktari wameshindwa.
The doctors were unable.
Akaja hapa akakaa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
Then she came here. She sat down with the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa,
At that time was a church elder.
na ameambiwa aenda huko ukaona yule mkubwa mwenyewe, yule mkubwa akamuona ni yeye anakuja.
And she had been told to go there. Go the senior pastor who is there. Then he saw him coming.
Pepo akamwambia yeye ndiye mkubwa huyu, lakini akapinga shetani, nitakacho mimi ni kuokoka.
Then the devil told him, is he the senior pastor? But then he opposed the devil. What I want is salvation.
Huyo aliyemwambia huyo aje anisikilize ni huyo mtumishi wa Mungu, bora mimi nimeokoka tu.
The one who told this one to come and listen to me is the servant of God provided again my salvation.
Akaombewa, yeye ni daktari na mume ni daktari, matumbo yameshindikana, yakaponywa na Mungu wa mama mwanzilishi.
She was prayed for. She's a nurse. And the husband is also a nurse. But the intestine was rotten. They were healed by the God of the founder mother.
Ushuhuda kama huo hata watembea wakumbuka.
So such a testimony, even you are walking, you remember.
Ikiwa matumbo yale yalikuwa yameoza, na haya yangu je?
All the intestine was rotten. And what about mine?
Amen.
Amen.
Ni nini?
What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kusahau.
But then forgetting.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Shetani ni muongo, amesahaulisha watu wa Mungu.
The devil is a liar. He has made the people of God to forget.
Amesahaulisha watu wa Mungu.
He has made the people of God to forget.
Leo wamejaa wasiwasi na hofu, na tuko mbele za Mungu mkuu, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
Today they are filled with worry. And we are before the mighty God, the God of missionary and the founder mother, who is inside his servant.
Mungu akujalie, amen, moyo wa shukurani kwa kila saa, kukupa akupe kukumbuka, kukumbuka, kuamini ahadi zake na kukumbuka matendo makuu aliyofanya kwako na kwa ndugu yule na kwa dada yule.
May God enable you. Amen. The heart of thanksgiving, by every hour giving you to remember, to remember, to believe in the promises, and to remember the great things which God has done to you, and to that brother, and to that sister.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru jioni ya leo Baba. Neno hili hukumpa mtumishi wako bure, ni neno la kutuokoa Baba. Umeona watu wako Baba wanakosa shukurani, maana wamesahaulishwa wokovu mkuu uliodhihirisha kwao, matendo makuu wayaonayo kwa macho yao, lakini wamenyang'anywa macho ya rohoni, wamepewa kuwaza makuu ambayo hawajayafikia, sio bado agano lako halijafika. Baba, samehe watu wako, samehe watu wako kwa kujaa manunguniko, kwa sababu ya kusahau matendo makuu ambayo umefanya maishani mwao, milini mwao, katika maisha yao. Baba, uwape moyo wa shukurani kwa kuwapa moyo wa kukumbuka kila wakati. Asante Baba, nashukuru, naamini waenda kutimiza, waenda kutenda.
Hebu ndugu mpendwa, upendaye na Bwana Yesu, upendaye na Bwana Yesu, Mungu akujalie tu ili uwe na moyo wa shukurani kila saa, ujaliwe kila wakati kukumbuka.
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, who is most loved by Jesus Christ, may God enable you that you should have the thankful heart. May you be enabled all the time to remember.
Hata umeketi umeinuka, unakumbuka ni nguvu za Mungu.
When you sit down and wake up, you remember.
Umelala umeamuka, unakumbuka, unakumbuka si nguvu zangu ni Mungu.
You slept and you wake up, you remember. You remember this is not my strength, but the strength of God.
Umefungua macho unakumbuka si nguvu zangu ni nguvu za Mungu.
You open your eyes, remember this is not my strength, but the strength of God.
Mungu wa mwanzishi, umeniamsha na wanangu, asante.
God who has woken me up with my children, thank you.
Umenipa kikombe cha chai, naamini ugali utanipa.
You have given me a cup of tea. I believe you are going to give me food also.
Amen.
Amen.
Kushukuru, kushukuru.
Let us thankful. Let us be thankful.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to God.
Asante Baba, tunakushukuru wewe Mungu.
Sina moyo wa kushukuru kwa sababu ya kusahau, kwa sababu ya roho ya kusahau nimekosa shukrani. Baba, jioni ya leo umenena nami
Umeona Mungu wa maono,
Na mengi umeyafanya, na mengi umeyafanya, hata maisha yangu nayo leo sivyo nilivyokuwa siku ya jana.
ninakutukuza Baba, ninakushukuru mchungaji mwema. Mungu wa maono,
Bwana, niajalie kutokuwa kuwaza makuu, niajalie Bwana kila wakati
jalia ndugu hawa Baba kukumbuka Baba, umetutoa mbali. Mungu wa missionary mama, umetutoa Baba Mungu, wokovu umetoka kwako wewe.
kujidili chini ya nyayo zako na kukumbuka matendo makuu ambayo
Samehe Bwana wangu,
kwa kila wema ambao Bwana umefanya wewe
maana wamesahaulishwa, wamesahaulishwa Baba
leo moyo kuwa na shukrani kwa kila tendo jema Bwana ambalo Bwana maisha.
alikotoka. Ni asante Baba, tunakushukuru. Mchungaji, tunakushukuru Baba.
Asante Bwana, asante Mungu za yaliyo mapenzi yako mwangu, niajalia mimi nami kuwa na moyo kumbuka matendo, kumbuka wema ambao umeufanya maishani mwangu Bwana.
Mchungaji mwema, tunakutukuza Baba. Mchungaji mwema, jalia Baba watu wakukumbuka. Tumekutenda dhambi Baba kwa kunung'unika. Ni asante Mungu wa Mungu, ni asante Mungu wa Mungu.
Asante. Oh, asante
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu wa Mungu, tunakushukuru Mungu wa vitu.
Roho kumbuka wema.
Ni asante.
Asante, asante ushukuriwe.
Tujalie Baba kukumbuka, kukumbuka Baba, kukumbuka Bwana Yesu, kukumbuka mchungaji Mungu, kukumbuka Bwana Yesu, kukumbuka yeye mchungaji Mungu.
Si nisaidia mimi nami kuniumbia moyo Bwana na kukumbuka huu wema wema nia.
Nakushukuru. Asante Baba wa Mungu, asante mchungaji Mungu, asante mfalme wa mbingu na nchi.
Asante, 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 asante,
Tunakutukuza Baba, tunakushukuru Baba Mungu.
asante ndani ya
Samehe Bwana Yesu, samehe mchungaji Mungu, samehe Baba, samehe Bwana Yesu.
Mungu oh,
Jalie kila wakati kukumbuka ni makuu umefanya wewe.
asante.
Asante Mungu wa Mungu, asante Mungu wa Mungu, asante, asante Mungu. Amen. Asante Baba. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Poleni.
Sorry.
Si kwamba nasema msiende kwa wingi kwa pre-wedding.
It's not that I'm saying that you should not go to your pre-weddings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini elewana na baba msichana, umwambie mimi na wageni wangu 300 naja nao.
But be in agreement with the father of the girl. Then you tell him that I have 300 guests, I'm coming with them.
Akwambie ni sawa, ili ajipange.
Then he tells you, come with them because I'm prepared.
Maana mara nyingine mwenda huko alafu mwanungunika, hata ilikuwa haina kitu.
Because sometimes you go there and then you begin murmuring. Oh, even.
Na hamjaelewana yeye.
And you are not in agreement with him.
Ulienda nao ghafla.
You went with them all over suddenly.
Amen.
Amen.
Mpigie simu.
You make a call to him.
Mimi naleta mwanangu, Ajulikane na familia, lakini nina marafiki 200.
I'm bringing my child. To be known by your family, but I have friends, 200 of them.
Oh, ili ajipange.
Okay. So that he can prepare.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote.
We should not be an offense of any kind in anything.
Mungu wetu anasema hivi.
That is what our God is saying.
Hallelujah.
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Na Pastor Mangali atufungie ibada.
Pastor Mangali to close the service with a word of prayer.
Baba, nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana Manuel Msungu. Asante kwa ujumbe wa leo Bwana, kumtumia mhubiri wako vya ajabu. Maana Mungu wa mwanzilishi umetuona Baba, magonjwa na mapigo mbalimbali yametupata, yamerudi katika maisha yetu, kwa maana tumesahau we Mungu. Bwana, umetufanyia mambo mengi makubwa mazuri, lakini tazama tumesahau we Mungu Baba. Naomba tusamehe Baba. Asante kwa ujumbe huu wa ajabu, na kuomba Mungu mwanzilishi aupande ujumbe huu katika mioyo yetu na ufanye mizizi Bwana, ukaukuze ndani yetu ujumbe huu Mungu, tukufanyie kazi Baba. Nashukuru kwa mtumishi wako ambaye umempa ujumbe huu Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Naomba Mungu mwanzilishi, nyumba mama yetu mwanzilishi Baba, nyumba ya mtumishi wako Baba zifinike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu kalifinike na utukufu wako Bwana, na uliyemtumia kunena Baba kama chombo Baba mfinike Baba na nyumba yake. Asante mwana wa Mungu, naomba tufumue kwa amani na utulase kwa amani, nikiomba nikiamini ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana sana.
La Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja aliwapa talanta watumishi wake, akawaita akamwambia mmoja, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu